Ndiyo.
Baba, mimi nimekuita hapa mzee wangu, kuna jambo ambalo kama mawili hayajakaa sawa, ambao kiukweli mimi kama kijana mkubwa kwenye hii familia kinanifanya niwe na mawazo mengi sana.
Sawa.
Jambo la kwanza baba, ni hizi kelele zinazotokea humu ndani baina ya dada yangu Victoria na mama mdogo. Kiukweli wanavyorushiana maneno, mimi kama mtoto wa kiume mkubwa sipendi na sijisikii vizuri. Nashindwa la kusema kwa sababu huyu mmoja ni dadangu na huyu mwingine ni mama yangu.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu baba kukuomba, ukipata nafasi, jaribu kuzungumza na hawa watu wawili baina ya mama na dada Victoria. Lakini jambo lingine la pili mzee, leo asubuhi wakati ninaenda kujiandaa kuoga, nilikuwa nimepanga pesa zangu pale ndani kwenye meza chumbani kwangu ili niweze kwenda kazini, kwa sababu pale kwenye ofisi yangu nina ambao natakiwa ninunue nirekebishe. Lakini nakuja kuhesabu pesa zangu nakuta kuna 100,000 haipo katika hela zangu, nilikuwa na 600,000. Sasa hicho kitu bado kinanishangaza. Nimejaribu kuwaita kuwauliza wote familia nzima, wakaniambia mtu wa mwisho alioingia chumbani mule ni mzee ambaye ni wewe baba. Sasa sikutaka kuwajaji chochote wale na wala kukujaji, ila nilichokifanya nataka tu kuuliza tu baba, kwa sababu mimi na wewe baba.
Ah, mwanangu Raju. Mwanangu Raju, kwanza nikwambie, nirudi nyuma kidogo. Kipindi unazaliwa wewe, kuna mambo mengi yalipitika. Ni kweli unaweza ukasema labda ngoja, nani huyu tena anapiga simu? Aha, ngoja, sawa, nitampigia baadaye. Unasikia? Ni huyu jamaa, yani hako kahera, unamwona huyu jamaa ndio nilompelekea. Sio kama nimechukua kwa mapenzi yangu, ni kwa ajili ya kujenga familia. Maana niliona mpaka nikusubiri umalize kuoga uje pale ndio niseme bana, mwanangu naomba uniazime 100,000. Ikabidi mimi nijiazimu. Si ndio? Nikajiazimu. Ndio nilikuwa nimepeleka sasa. Ndio ananipigia simu hapa. Umeona bana? Sasa Raju, ukisema labda uanze kufanya judgment za kwamba baba labda akachukua, sio kuchukua. Yaani kama nimejiazima. Wewe si mwanangu, nimejiazima. Hata mwenyewe ukiangalia umekuwa mpaka unakuwa umekula mangapi ya kwangu? Umetumia vingapi vya kwangu? Kumbuka vitu vingapi umetumia? Umeugua mara ngapi? Wewe umeugua pepo punda. Umeona? Umeugua pepo punda mara ngapi? Mimi nakutebesha. Angalia hilo. Ai, kuna muda wewe uliugua kama unakuja upara, kama upara hivi. Wakati bado mdogo. Kati ya miaka mitatu miwili. Nikasema nimetumia gharama milioni ngapi hizi? Yaani tumia gharama hasa. Haya.
Mimi nadhani baba,
Kuna kipindi wewe ulikuwa unaweweseka usiku, unalala unaweweseka. Nikaenda kutafuta mavi ya tembo porini, mavi ya tembo porini. Napishana na wanyama wakali mimi kwa ajili yako. Wanyama wakali nakwambia, swara nini napishana nao. Hawa ngiri hawa nani hawa nini twigwa. Napishana nao mimi porini. Na twiga kama unavyomjua anadhuruka mabuti. Kuna sare nikosa buti, nikaruka pembeni. Umeona bana? Haya. Chui hawa, simba. Simba anakuta ananiangalia hivi na mimi nakaza. Nenda nachukua mavi ya tembo. Narudi kila wiki mara moja, kila wiki mara moja. Leo kujiazima karaki mwanangu, unalalamika. Mimi kama ningeliwa na simba huko, ningeliwa na chui. Ningepigwa nani mateke na twigwa.
Baba, mimi silalamiki, ila isipokuwa wewe ni mzazi wangu.
Ni kama kuna tumalalamiko na tuona.
Ila hapana,
Mimi pale nifanya kama basi ngoja juma ngapi takurudishia hela yako, ngoja.
baba, sina maana hiyo. Mimi nataka nikuombe, wewe ni mzee wangu. Mimi nakuomba mzee, kama utakuwa na shida yoyote niambie. Mbona baba kuna shida zingine humu ndani?
Si ndio sasa nikaona wewe unaoga, nikasema msubiri paka atoke kuoga.
Itachukua muda. Ndio nikafanya nikajazima, nikasema nitakuja nikwambie siku moja tu, nitakuja nikwambie.
Basi baba, hiyo mimi sina shida. Sawa mzee wangu, wala usiwaze.
Ndio nikaa nimepeleka kule. Unajua mama yako ni mtu wa malalamiko sana. Umeona, ni mtu wa malalamiko. Sasa anataka nimshonee nani gauni ya kwenda kwenye msiba. Umeona? Gauni mpya kwenda kwenye msiba na wiga. Ndio nikachukua. Nani? Hii hapa. Nikapeleka kwa fundi pale, ndio fundi akanipigia simu hapa, anasema baba tayari huku wiga limeshakamilika. Nani huyu? Nini hii?
Wiga ni aina ya mshono au ni nini? Wiga
Wiga ile wanavaa manywele nywele yale wanavaa kama nywele ya India au
sio wiga. Ungesema wigi ningeelewa.
Ehe, hilo ndo usa hiyo sasa hiyo wiga hiyo. Nani wiga? Nimesema nani?
Wigi hapo sawa.
Hiyo wigi.
Sasa umenichanganya usema waga wiga si waga.
Sasa unajua sasa tuvijua hiyo vinyangalakala. Sasa ndio hivyo. Sasa mwanangu Raju, sasa hapo imebaki 50,000 ndo nadaiwa kule. Kwa kama hapo nimetumia sasa kama ustaarabu kama ulivyosema, kama ulivyotaka wewe. 50,000. Kama utakuwa nayo hapo au labda hata kwenye sema labda kwenye baadaye mimi nitakufikishia, nitakurudishia.
Baba, mimi nakusaidia tu, nakupa kwa sababu wewe ni mzazi wangu.
Kwa kweli. Unajua Raju bana. Raju bana wewe mwanangu wewe jembe bana. Na pale nataka nikutafutie na mganga. Kuna biashara vyako pale. Mganga. Hey, mtaalamu huyo. Yaani unakuwa ni kupata hela tu, ni kupata hela tu, ni kupata hela tu. Asante mwanangu.
Baba mzee, mimi nikuongezee pale kwenda kwenye kijiwe cha kahawa kwa wazee wenzako pale.
Ehe,
Angalau unywe.
alafu au acha tu. Nilikuwa nataka uniongezee ka 10,000 hapo au acha tu.
Mzee bwana, hii hapa basi.
Asante. Raju bwana wewe.
Haya bwana mzee wangu.
Unaona sasa? Wewe jamaa huyo jamaa wa wiga huyo.